Safi. Wakina mama vigelegele vya kutosha. Jamani, hapa hatuna maneno mengi.
Sasa
Sasa hivi ni wakati wa vitendo, na mimi naomba niseme kauli mbiu yangu ni hii: tutaunga mkono mtu anayetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Kama kiongozi wa ngazi ya wilaya, nitaunga mkono viongozi wote wanaoonyesha jitihada za ziada. Mtaa wa Machinjioni nasema ni nyinyi ni mtaa wa mfano ndani ya wilaya. Ni hapa nikasema tumefika kwenye ofisi za kata za mtaa, kumbe ofisi za mtaa kwenye viwango vyenu vya kata, kwa jinsi ambavyo yani ukiingia ile ofisi yani ni standard ya kata kabisa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, nakupongeza sana mwenyekiti. Jamani, kama mwenyekiti kweli mwenyekiti mmepata, na inaonekana mpaka kufikia hapo, kwa sababu umesema ni pia umeongeza na jitihada za wananchi, sio?
Ndio.
Kwa hiyo una ushirikiano mzuri na wananchi
Sana.
Na rai yangu siku zote, sisi ambao ni viongozi tumepewa dhamana aidha kwa kuteuliwa ama kwa kuchaguliwa. Tukishakaa kwenye hivi viti tusijisahau.
Sasa.
Kazi ya kiongozi sio kutumikia uongozi wake, yani kujitumikia mwenyewe ama kutaka ule uongozi umtumikie yeye. Kazi ya uongozi ni kutumikia wale waliokuamini kwenye ile nafasi. Na unawatumikia vipi? Lazima ushirikiane nao, uwashirikishe. Mkipata mapato, mkae vikao vya kikanuni, mapato na matumizi yametumika vipi, kujenga imani ya wananchi ili kujenga umadhubuti wa maeneo yenu ambayo mmepewa. Sasa hamjafikia hapa kwa bahati mbaya, ni kwa sababu mnaye kiongozi ambaye anawashirikisha, mnaenda pamoja. Kwa hiyo mimi nawaomba msiache hii roho ya kwenda pamoja, ya kushirikishana. Kwa hiyo niwapongeze sana wanamtaa wa Machinjioni. Na kwa hamasa hii mimi niwaahidi sio mara yangu ya mwisho kufika hapa. Nimewafurahia sana. Ehe. Nimewafurahia sana. Leo tumekuja hapa kuleta mchango wetu. Alivyofika nikasema kuna nini kimefanyika? Anasema anahitaji mifuko ya simenti, nikasema nimeileta, hii ndio hii nimeileta. Kazi kwenu. Lakini pia nimeongea na DAS tuchangie pia na madirisha. Ehe. Mifuko ni 25, alisema anahitaji mifuko 25 na hiyo mifuko aliyohitaji ndio hiyo tumeileta. Lakini na hiyo madirisha tutaweka mpango vizuri tuweze kukuchangia kidogo, tuweze kuwa sehemu pia kusaidia upate madirisha kadri ambavyo mlivyojipanga.
Tunashukuru.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapo ndugu zangu kuwakabidhi tu.
Tunashukuru kukuona tumefarijika.
Tukawakabidhi.
Naitwa Sini Maenjele, mwenyekiti wa mtaa wa Machinjioni. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya kwa hafla hii fupi, lakini kubwa kwa kipindi ambacho tulicho na kukaa hapa wa mgeni wetu mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Jokate. Lakini kubwa, mimi kama kiongozi wa mtaa nakosa maneno mazuri ya kusema kwa namna alivyotupokea na kutuunga mkono kwenye jitihada za wananchi kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, natoa shukrani za dhati mimi kwa niaba ya wananchi wenzangu na wananchi wote kwa ujumla mtaa wa Machinjioni, tunasema tunakushukuru sana, hatuna cha kukulipa, chapa kazi. Kikubwa tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema ili utusaidie tena na tena, na kama vile ambavyo umesema tuendelee kutuona kwa jicho la huruma, kwa sababu tumefanya jambo muhimu la kusapoti jeshi la sungusungu kwa maana polisi jamii. Tunaendelea kukuomba, endelee Mungu kukupa moyo huo wa imani, tusapoti. Na sisi tunakuahidi Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wiki ijayo kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 6 tutakuwa tumehamia kwenye ofisi yetu.